Fungua, wekelea hapa. Wekelea hapa, fungua yote. Fungua yote.
Ni hiyo tu.
Fungua hii, fungua, toanisha. Toa hii kitu. Fungua hivi. Nipe hii. Fungua hii. Alafu mnasema hii ni msamaha. Hii ulikuwa umeagizwa aje kabla sijasema?
Silikuwa nikuja tu nimguze na hiyo side nimekuwa nayo.
Alafu
Angefuata kila kitu nilikuwa nataka kumwambia.
kwa hivyo pesa utarudisha.
Na hiyo pesa naye simpei. Si aliniambia
Haya, jikune, piga nduru.
Daktari atoe sauti kabisa huyo. Mtolee viti afanye shughuli.
Toa hata hii.
akisimnisamee tu.
Hakuna msamaha. Wewe wakati ulikuwa unakuja kutesa huyu mama ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nini? Eh? Tembea hapa kama ng'ombe. Tulia hivyo, tulia hivyo. Mama njoo. Lazima wachawi wapate kiburi. Tembea na magoti kwenda huko muombe msamaha.
Aisha kisusimama tu mimi naumia.
Tembea na magoti. Kuna haja ya kupembeleza wachawi. Unawapembeleza aje? Mtu amekuja kuomba msamaha anakuja kutesa mwingine. Eh? Rudi pande hii. Rudi pande hii.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Naona Dr. Ondigo yushafika pale. Acha nimwende. Dr. Ondigo ashafika. Nice one. Daktari.
Yes, Bwana Brighton.
Thank you. Thank you.
Harakisha sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Asante, asante kabisa, nimeshukuru.
Nimekuwa kwa kazi kidogo.
Ehe.
Nikaona mnataka kuua yule mama.
Ai, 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 daktari, sijakuwa na information kwamba jambo kama hilo lingefanyika.
Mnakuwa nataka kuua yule mama kabisa. Mwanzo familia yako akoje?
Wako salama, nashukuru.
Kwa salama?
Yes.
Vizuri. Huyu mama, ati umeniambia kwa simu huyu mama amekuja msamaha.
Mpaka kapiga magoti daktari.
Sasa unafurahishwa na winje wa mtu.
Huh?
Winje wa mtu. Hakuna msamaha yoyote huyo mama ameleta.
Mpaka kapiga magoti daktari.
Eh? Kwa sababu unajua baada ya wao kujikunakuna nilifanya mambo yangu kidogo ikawa nisiache watu wa wenyewe waumie sana. Kwa sababu tunataka mambo mengi yajifungue, tujue ni kitu gani ambao kinatendeka.
Yeah. Naam.
Nikawaachilia kidogo. Jua pia binadamu ni binadamu.
Ni kweli kabisa.
Sasa leo hii asubuhi nikiwa naingia kwa kazi zangu, nimesikia ni kama kuna mahali ambapo mtu anajaribu kuguzaguza.
Yeah.
Unajua ukiguza na mahali ambapo nafanya kazi zangu huwa najua, naelewa.
Naam.
Sasa katika hii harakati nikawa nikupigie simu nikwambie shughuli zozote zisifanyike leo, lakini nikasikika mahali. Sasa katika hii harakati naendelea na shughuli,
Naam.
nikachukua simu ndio nikakuuliza kuna shughuli yoyote mnaendelea nayo, ukaniambia huu mama amekuja kukuomba msamaha.
Hivyo kwamba daktari, ukianza kufanyia mtu kazi hata akiwa mbali, unaona tu mambo vile ambavyo yanafanyika.
Mahali popote, mahali popote, hadi yule mtu tukuje tumfungue, tumalizane na yeye, watu kama ni kusalimiana wasalimiane, tukunywe maji kwa pamoja.
Na kuna watu wanakuhitaji wengi, sijui ni wafanyeje.
Tukunywe maji kwa pamoja.
Kuna watu wanakuhitaji.
Kwasa. Okay, watu wanaweza nihitaji, lakini unajua lazima tuangalie umuhimu wa mtu, kwa sababu mama kama huyu tukimwacha tuendelee na kazi zingine.
Yaani nasema kwamba kuna watu ambao wananipigia simu wakiuliza tutapataje Dr. Ondigo, labda tusaidie kwa njia moja ama nyingine.
Wewe uko, wewe ndio ulinitafuta. Na hawa ambao wanaonitafuta wacha wakutafute ndio wanipate.
Nice. We.
Huyu ndiye amekuja kuomba msamaha na leo nasikia ni kama amejihami.
Naweza mwekea sauti ama daktari
Mpe sauti, mpe sauti.
hawezi ni hamu in any way sababu umesema.
Hakuna, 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 hakuna.
Mama Njeri unaweza kuja? Unajua alikuwa ameogopa akaondoka kidogo. Akiwa mama amekipitia daktari.
Yaani baada ya kufanya vile ambao tulifanya, mama hukuridhika.
Naridhishwa na nini?
Una hakika utaongea hivi yote mpaka utoke hapa hivi?
Sasa hakuna kitu unaweza nifanyia.
Kabisa? Si amekudanganya zaidi. Wapi mama?
So nataka mamangu ako hapa akifanya nini?
Mama, jambo.
Habari ya daktari. Salama kabisa.
Mzima kabisa?
Kabisa, niko salama.
Habari ya wewe?
Niko salama.
Umekuja kupakwa mafuta na chupa kwa mgongo wa chupa?
Nimeitiwa msamaha ya kiburi.
Kupakwa mafuta kwa mgongo.
Ya kiburi.
Eh?
Msamaha ya kiburi.
Eh. Hebu nielezee msamaha ulikuwa wa nini?
Ameniita, alikuwa amepigia Brighton.
Mhm.
Hata Brighton akanitumia hiyo voice message.
Eh. Mhm.
Aniambia
Mm.
Shiko anataka kuniona.
Mm.
Anataka kuniomba msamaha.
Mwanzo mmesalimiana na yeye? Oh, umefanya vizuri. Mhm.
Anataka kuniomba msamaha.
Mm.
Akakuja akaniomba msamaha mpaka akapiga magoti. Mwishowe
Una hakika amepiga magoti?
alikuwa amepiga magoti hapa. Mpaka anasamehe, anafanya hivi nimsamehe.
Amepiga magoti kabisa chini.
Nimsamehe, nimsamehe.
Hmm? Na bado kumbe bado anajikuna haikuisha.
Mwishowe kiburi. Mwishowe kiburi.
Eh.
Hey, yeye nimeonyeshwa.
Hapo mahali ulienda si wangemaliza hiyo kujikuna basi. Eh?
Amesema ananiletea daktari wake nisikuite. Yenye umekuwa unapiga simu.
Na mbona huyo daktari wake hakumaliza hiyo yote?
Ndio nashindwa.
Ngojeani, ni kidogo tu.
Mm. Sasa mama, ngoja nikuulize, si kwa ubaya. Huyu ni mwanamke mwenzako, mwanamke ambaye amekusaidia, unajua mahali ambapo amekusaidia. Nina hakika pesa za mwisho zenye alikutumia is almost kama si 400 ni yeah.
500K. 500K.
Izia inaniambia hiyo pesa ilikuwa ni almost 500K. Mtu anakutumia pesa hivi, anakuamini, anakutumia hiyo pesa mara yako ya mwisho.
Si ilikuwa nimwekee biashara yake.
Na ulimwekea kweli mami?
Nimemwambia ndamwekea. Si alikataa.
Ulikataa kuwekewa biashara yako ya hiyo pesa?
Mimi sijakataa. Kutoka ile siku nilimtumia mpaka sasa hajaweka stock. Ni ya nini pesa ameweka?
Na shamba mlienda kuangalia ulinunua? Kuna shamba ulimtumia pesa anunue?
Akanunua akaweka jina yake. Hii ameniambia hanipei na hanipei.
Mlienda kununua shamba na mzee ama na nani?
Si tulienda na mzee.
Hmm.
Na mzee akaniambia niandike jina yangu.
Wewe ulitumiwa title deed kuwa imeandikwa jina ya huyu?
Hakuna kitu nilitumiwa hata kidogo.
Hmm.
Hata
Sasa hebu nikuulize, lengo lako kwa huyu mama ni nini?
Wewe utafuatilia maisha ya watu mpaka lini?
Na kuamuru niambie lengo lako kwa huyu mama ni nini? Eh?
na kiburi inapanda tu.
Hakuna kiburi yoyote hapa hivi. Hmm? Leo umejiami kumbe. Hmm. Umejiami? Umejiami ama hujajiami?
Hakuna kitu saizi unaweza nifanyia.
Kabisa. Bado hakuna kitu nitakufanyia. Wacha kujikuna. Si ungemaliza kwa hiyo kujikuna kutoka kwa daktari wako huyo?
Na bado nangoja huyo daktari wake.
Hmm? Wacha tuongeze ajikune kidogo.
Ah ah.
Si umesema hakuna kitu naweza kukufanyia? Niongeze ajikune kidogo.
Kabisa. Acha ajikune. Acha alale chini ajikune. Acha alale chini ajikune.
Leo umejiami aje? Utasema ama usemi?
Sasa mbona unataka kushinda umefuatilia maisha ya watu?
Hmm. Kwa nini nashinda nikifuatilia maisha ya watu? Wewe yale ambayo unaofanyia huyu mama unaona ni kitu ya muhimu unafanya? Hmm? Hmm? Eh? Nini tena? Hey.
Huyu mama tusema anaitwa nani?
Mama Njeri, kwani yeah?
Mama Njeri. Ni nini mbaya? Eh?
Daktari anaweza mshika? Eh?
Mwache mwanzo.
Sijui inamuumiza. Acha nimwekee kivuli. Wah.
Kuja pande hii. Kuja pande hii mara moja.
Daktari akijua si inamuumiza, tafadhali msaidie.
Haujamaliza vita na huyu mama.
Siwezi maliza sahi naye.
Huyu kuna kitu huyu amejifunga, amemguza nayo tayari, nishasikia.
Ushakiona?
Kuna kitu huyu mama amejifunga nayo. Na lengo ya hiyo kitu alikuwa anataka saa ile wanaombana msamaha, huyu mama akubali amuhug. Katika ile harakati ya kumuhug, hizo vitu siingie. Anyonye huyu damu, sasa huyu hawa anamcontrol.
Zingie ndani yake.
Hiyo ndio kitu huyu mama amekuja nayo. Alafu mnasema tu huyu mama amekuja kuomba msamaha. Na huyu mama ndiye amenipigia simu akaniambia niwaachilie hawa wasijikune. Sasa huruma wake pia naye ndiye inamkwaza hivyo.
Wah.
Na sasa mimi siwezi taka kufanya kazi na mtu mwenye ako na huruma na mtu huyo mtu anamnyanyaza.
Tafadhali mpe maagizo daktari, mpe maagizo.
Mama Njeri. Mama Njeri, unanisikia? Unanisikia? Unasikia aje? Hebu tumkalishe. Mweke akae hivi.
Pole pole Mama Njeri.
Wewe nakuamuru ondoka hapo na hiyo kivuli yako.
Wah.
Unasikia aje? Umeniona? Huyu ndio mama ulikuwa unataka kuombe msamaha, anataka kukumaliza. Mama Njeri. Mama Njeri. Hebu kaa pale. Kaa hapo. Brighton. Vitu zingine mziwe mnapapaswa kwa macho tu hivi. Huyu mama hakuna msamaha yoyote alikuwa ameleta hapa hivi. Mama kaa hapa. Hata hakuna kukaa hapa. Kaa hapa mama. Na kuamuru kaa hapa. Kaa hapa. Jana ulikuwa wapi? Ongea. Jana ulikuwa wapi?
Si nilienda pa mamangu alinipeleka.
Ukafanya nini?
Kuna tu chenye alinipea.
Ndio sababu mama hajakuja.
Yeye ameenda shughuli zingine.
Kufanya nini?
Mimi sijui.
Si ulikuwa umekuja kuomba huyu mama msamaha?
And mimi nimetaka tu aingiane na mimi.
Daktari, kuna kitu amefungua kwenye kiatu akaachilia. Njoo director, njoo. Naona anaficha daktari.
Wacha tu naziona.
Naona kwa hii kiatu hapo kuna kitu ameng'oa sasa hivi tu.
Tutajua tu hiyo kitu ni gani.
Na ndio ameshika kwenye mkono. Director njoo.
Hebu yule mwenye nani? Angalia hapa hivi.
Ndio ameachilia. Focus na penye daktari anakuambia.
Hapo hivi moja ndio hiyo. Kuna kitu iko. Umefunga wapi? Hebu mulika hapa. Toa mahali umeweka. Toa.
Wacha nitoe.
Toa. Haya, kuja muone. Brighton. Kuja muone. Ehe.
Maajabu, director.
Mama njoo uangalie. Unaona imefungwa na nini?
Na pini.
Fungua. Wekelea hapa. Wekelea hapa, fungua yote. Fungua yote.
Ni hiyo tu.
Fungua hii, fungua, toanisha. Toa hii kitu. Fungua hivi. Nipe hii. Fungua hii.
Alafu mnasema hii ni msamaha. Hii ulikuwa umeagizwa aje kabla sijasema?
Silikuwa nikuja tu nimguze na hiyo side nimekuwa nayo.
Alafu
angefuata kila kitu nilikuwa nataka.
Kwa hivyo pesa utarudisha?
Na hiyo pesa nayo simpei.
Jikune. Ndio mnasema uchawi haupo.
Daktari, nini hiki kinakaa nyama nyama?
Ulimwengu wa roho. Hapa Hii ni nyama ya nguruwe. Hebu mulika hapa hivi. Hii ni nyama ya nguruwe hii. Hii ni nyama ya nguruwe. Na hii ni shamba. Hii ni shamba. Na huyu ni mzee. Matawi ambayo yamewekwa hapa hivi ni majani, ile shamba itakapolimwa iwe inatoa mazao. Hii nyama ni nyama ambazo kuna vitu ambao waliifanyia, kuna vile imeongeleshwa. Ili kiguza huyu mama achanganyikiwe mawazo yake yote itekwe, huyu hawa anamcontrol. Vile ambavyo unavyo control TV yako pale nyumbani, hivi ndivyo huyu mama alikuwa anakontroliwa. Unaona vile juzi ule mzee alikuwa anateseka, hivi ndio huyu mama alikuwa ameenda tena kufanya atese huyu mama, kucontrol. Na hizi ni vitu ambao tunaambia binadamu, wacha kuamini kila mtu ambaye mnakutana na yeye, kwa sababu unapokutana na huyu mtu na unachanganyikiwa na yeye, Unachanganyikiwa na yeye kwa sababu yale maagizo ambayo amepewa ni maagizo tofauti. Sasa baada ya hapo ukaambiwa umfanye nini?
Si niliambiwa tu nikuje nikimguza atakuwa amechanganyikiwa.
Kwa hivyo msamaha huku kuna nataka msamaha.
Hapana.
Na unafikiri nimejuaje? Kwa sababu leo si Brighton ameniita. Unafikiria nimejuaje?
Mimi sijui.
Si ulisema daktari wako ni mkubwa? Haya, jikune, piga nduru.
Atoe sauti kabisa. Tolee viti afanye shughuli.
Toa hata hii.
Akizimnisamehe tu.
Hakuna msamaha. Wewe wakati ulikuwa unakuja kutesa huyu mama ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nini? Tembea hapa kama ng'ombe. Tulia hivyo, tulia hivyo. Mama njoo. Lazima wachawi wapate kiburi. Kaa kwa huyu juu. Kaa pande ile hivi. Kaa uangalie ile side nyingine. Haya. Wewe unasikia aje?
Aya ni mzito.
Huo ndio uzito ulikuwa umewekea wengine. Teseka.
Akia ni mzito nitoleni.
Teseka. Wakati ulikuwa unataka kumaliza huyu mama ulikuwa unafikiri unataka aje? Sema.
Hakuna.
Mama tumfanyaje?
Akinisamehe tu.
Uliambiwa utakuja kumaliza.
Ilikuwa niendelee nimalize. Au. Ai, nisamehe.
Ati daktari wake alimdanganya akamwambia ako na nguvu zaidi. Nguvu ni kuawa. Unamzamea?
Ai.
Haiwezi kurudi. Unasikia aje?
Aki mimi nawashwa tu.
Unasikia aje? Sasa omba ile msamaha ambao ulikuwa unataka kuomba.
Manzuri.
Tembea na magoti kwenda huko muombe msamaha.
Aisha kisusimama tu mimi naumia.
Tembea na magoti. Kuna haja ya kupembeleza wachawi. Unawapembeleza aje? Mtu amekuja kuomba msamaha anakuja kutesa mwingine. Rudi pande hii. Rudi pande hii. Tembea kama umbwa.
Weka kama umbwa. Weka. Weka. Rudi pande hii. Saidi, rudi pande ile. Kuja pande hii. Ehe. Unasikia aje sasa? Sasa wakati wa huruma imeisha.
Akinisameheni, sitafuata mambo ya mwanangu tena.
Unasikia aje? Vizuri.
Sitafuata maneno yake tena.
Piga nduru vizuri sijasikia. Huyu ni daktari ambaye ametumwa. Hakuna kitu ambao utafanya ishinde hii fimbo. Weka kama umbwa. Weka vizuri. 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 Utapweka hivyo mpaka nikuamuru uache. Sasa mama, lengo la wewe kuwa na msamaha zaidi ni kitu ambao unafaa uache, kwa sababu kama ingekuwa uko nataka huyu mama akupatie msamaha, ungeniita uniambie huyu mama unataka kuombe msamaha, haukuniita. Pia na wewe una makosa.
Ni kweli. Nilikuwa nafikiria amebadilika.
Ni heshima ya huyu ndugu.
Nilikuwa nafikiria amebadilika.
Amebadilika namna gani? Nani alikwambia nyani huwa ni msitu, msitu ibadiliki?
Ameshitukia.
Nyani ndio huwa wana exchange. Sasa leo mama hajakuja, amemtuma huyu. Na mission ni moja. Eh? Na bado kuna mambo mengine, bado nitakuonyesha zile vitu ambao wamefanya. Wewe vile unajua hivi unakaa, unajua ulikuwa unatakikana upata ajali, ufunjike, utembee na fimbo. Unajua hivyo? Nitakuonyesha ulimwengu wa roho ile vitu ambao huyu mama alikuwa amefanya. Wacha hii yenye umeona hii. Hii ni kidogo hii. Kuna ngine nitakuonyesha utastuka. Unajua mume wako mahali alikuwa amewekwa?
Hapana.
Amewekwa ndani ya chupa. Unajua hivyo? Eh?
Hapana.
Hiyo ni vitu ambao nitakuonyesha ustuke. Eh? Sasa wewe unapapaswa tu na macho ya nje. Oh, nataka kuomba msamaha, nirudishiwe pesa. Sasa hizo pesa ziko wapi?
Amesema hana.
Ndio hii. Eh? Sasa nimfanya aje? Angalia vile ametoka jasho. Unafikiri jasho ni ya bure hii?
Hapana.
Angalia. Eh? Huyu ndio mtu mlikuwa mnasema ati amekuja msamaha. Shika hii fimbo. Shika fimbo. Shika fimbo. Shika fimbo. Shika, si ulikuja na nguvu. Shika.
Hapana.
Shika.
Hapana. Hapana.
Weka kama umbwa. Unaambia nini mama mahali yako?
Sifuati mambo yake tena. Mimi sitaki maneno yake tena, mimi ndio naumia.
Eh?
Mimi yake sitaki, nimenawa.
Na yale ambao mlikuwa mmefanya na yeye.
Mimi sitaki afanye tu peke yake.
Shamba imeandikwa kwa jina ya nani?
Jina ni yangu.
Kwa nini?
Ndio ilikuwa tu mamangu aliniambia nibaki na hiyo shamba.
Saa hii mama ako wapi?
Hayuko.
Eh? Weka kama umbwa.
Hayuko.
Unajua juzi niliona mama akiwa na kiburi anakukimbiza. Eh? Na huyo mama ningependa sana nionane na yeye.
Alikimbizwa mpaka
Huyo mama ningependa sana ujaribu uwezavyo nionane na yeye, akule majani.
Daktari, fanya muujiza akuje. Fanya muujiza akuje tafadhali.
Akule majani.
Daktari, fanya muujiza akuje.
Huyo mama nitamkulisha majani. Nitakwambia vile utafanya. Huyo mama atakuja hapa na atakula hizi majani. Unaona hizi majani? Huyo mama atakuwa anatembea akikula hizo majani. Wacha huyu atakula majani. Hii ni fimbo nimeweka chini. Huyo mama anamwamuru atakuja na atakula majani.
Yupo njiani, atakuja.
Si nimekuambia?
Mwenye kiburi kimeisha.
si wamenionyesha kiburi daktari.
Na amesweat daktari.
Wakati alikuwa anakuja kuua mwingine alikuwa anafikiria atasweat. Wacha aingie kwa hiyo sufuria ya mwenzake mahali alikuwa anataka kufanya. Tamaa. Na ndio vitu ambayo imeharibu ulimwengu wa sasa. Huyu mama naona amenona vizuri, amewekwa vizuri, amejipaka mafuta vizuri. Eh? Unajifunia maisha ya mwingine. Eh? Eh? Na hii ilikuwa kazi gani? Hebu kuja muangalie hii pia. Hii ilikuwa ni ya kazi gani?
Yeye alikuwa amefunga chini ya kiatu.
Hii ilikuwa chini ya kiatu. Hii ulikuwa umeambiwa aje?
Naweza shika kiatu.
Ya hiyo kiatu haina neno, shika sasa. Huku.
Naona nataka muangalie tofauti iliyopo hapa. Hii haina kitu chochote.
Unaona hii?
Hii iko na jambo fulani hapa ilikuwa imefungwa na Blue.
Unaona hii? Na ilikuwa na hii. Kabla sijasema, unajua ni kitu gani ulikuwa umefanya kuja kutoka kufanya hii?
Ajieleze.
Na kuamuru useme. Ulikuwa umeambiwa aje na hii?
Hivi nilikuwa nimefunga miguu zake, tungeenda kila mahali pe ningetaka.
Kuja kusikize. Umesikia? Eh? Eh?
Nimesikia.
Hii ni miguu ya mtu imefungwa.
Eh.
Unaona hii? Eh? Sijui kama mwenzetu anaweza onyesha hapa hivi. Unaona hii? Eh? Ilikuwa imefungwa hapa hivi.
So ni kumaanisha kwamba alikuwa amefunga miguu.
Amefunga miguu ya huyu, wakishikana tu hivi ile ati ile mmekubali msamaha, sasa ile kuhug ile vitu na nilifanya makosa nikamruhusu akamkaribia, ndio sababu imeaffect huyu kidogo.
Wanaagiana. Reconciliation.
Hiyo nyama na hizi siungane, eh? Unajua tumetoka nyama, miili yetu ni nyama. Sasa sikiungana hii ikishika, mkishikana tu hivi, ile mtiririko wa damu inaenda chini. Sasa mahali ambapo anakanyaga ndio unakanyaga, ile kitu anakuamuru ndio hiyo, sikupei, sikupei, na wewe unaitika he. Hiyo ndio lengo alikuwa amekuja nayo. Umeuma nini? Umeuma nini? Umeuma nini? Sema hasara.
Naumia.
Ulitoa pesa ngapi huko mahali ulienda? Sikia maajabu. Sikiza, ni pesa ngapi ulitoa huko?
Alinitisha 150.
Sikiza, 150 kwa kufanya hizi vitu.
150,000. Thousand.
Sio pesa ungejisaidia nayo.
Si hata ungeanzisha biashara. 150,000. Eh? Mnadanganywa huko nje. Ikiwa kama uko na shida, wacha kukimbia kwa waganga. Waganga ni watu wabaya wakati mwingine. Eh? 150,000 na mtu ndio huyu sahii anateseka hapa hivi. Sasa si umpigie simu, tukupee simu umpigie.
Hapana.
Wacha nikupatie na hata simu yangu nitakupea umpigie.
Hapana. Hapana.
Eh?
Sitaki.
Nikupee?
Ah, ah.
Unasikia aje?
Mimi naumia.
Umechoka? Eh?
Nimechoka.
Umechoka?
Eh.
Unakumbuka mama huyu mtoto vile ulikuwa umemfanya?
Eh.
Eh? Mtoto wake ulimfanya aje?
Si nilikuwa nimemweka kwa chupa agonjeke tu.
Na bwana yake?
Bwanake nilikuwa tu nimemweka kwa chini yangu.
Yule mwenye ako kwa chupa ndani ni nani? Si ni yeye bado?
Yeah.
Ulimalizana na yeye ama bado? Ulimalizana na yeye ama bado?
Au!
Eh?
Bado aliniambia nirudi huko tena.
Umesikia? Eh?
Na ameniambia amemwacha.
Hii vita bado haijaisha.
Ameniambia amemwacha. Ati nimekupea.
Vita bado haijaisha.
Ameniambia nimekupea.
Vita bado haijaisha. Hii vita itaisha wakati nyinyi wenyewe mtakubali nimalize hii vita. Lakini kama hujakubali nimalize hii vita, hii vita iishi.
Eh.
Hii vita.